Taarifa hiyo baada ya kuapishwa kwake siku ya Alhamisi wiki hii, ni bayana kuwa Daktari Deborah Mulongo Barasa atakuwa waziri wa afya, ila wizara hii imekuwa ikikumbwa na changamoto si haba. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya sasa anatathmini baadhi ya changamoto ambazo Waziri Barasa atalazimika kutatua.
Ijumaa ya leo, waziri mpya wa afya Daktari Deborah Mulongo Barasa alikaribishwa katika wizara ya afya, na sasa wakati umewadia kwa Daktari Barasa kutatua baadhi ya vizingiti katika sekta ya afya. Kwanza kabisa, anatarajiwa kulainisha mpito kutoka bima ya NHIF mpaka bima ya SHA, na muhimu kabisa kuhakikisha kuwa mpito huu umezingatia sheria. Ikumbukwe kuwa tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka huu mahakama ilisitisha tena utekelezaji wa bima ya SHA.
I believe that it is critical that we have a transition plan or a transition guideline to ensure that our mothers and our children can access care even during the transition process.
Changamoto nyingine ni migomo ya mara kwa mara. Mwaka huu pekee madaktari waligoma kwa siku 56, maafisa tabibu nao waligoma kwa siku 99. Maafisa wa mahabara pia walishiriki mgomo. Daktari Barasa wakati alipokuwa anapigwa msasa alikiri kuwa huenda changamoto hii ikakuwa ngumu kutatua, ila atashirikiana na miungano mbalimbali ya wahudumu wa afya.
And we are calling upon the Ministry of Health, now that we have new blood, that they can be able to ensure that we streamline internship.
That our demand is that interns must be posted as it has been the norm and they be paid as it has been the norm.
Sekta ya afya pia inakumbwa na tatizo la ukosefu wa fedha za kutosha, ikizingatiwa kuwa bajeti katika mwaka huu wa kifedha imepungua maradufu kutoka shilingi bilioni 146.8 katika mwaka wa kifedha 2022 mpaka 2023 mpaka shilingi bilioni 141.2. Mwaka huu pekee watoto walikosa kupokea chanjo kwa wakati kufuatia deni ya shilingi bilioni 3.6.
If we don't have enough financing for the SHI, then the implementation will not be seamless. Equally, we need to address the logistics challenges that may arise during that.
Swala lingine ni la ufisadi ambao umekithiri mara kwa mara, ikiwemo sakata ya shilingi bilioni 7.7 wakati wa korona, sakata ya shilingi bilioni 3.7 ya neti katika halmashauri ya KEMSA na sakata ya shilingi bilioni 20 katika bima ya NHIF. Je, Daktari Barasa atatatua vipi swala sugu la ufisadi?
I think that we need to strengthen the processes and procedures that exist. And one of the ways is through a digital platform.
Elizabeth Atieno, TV47.
Na tukiacha